Baada ya tuzo tunafanya ziara za muziki Tanzania. Naomba niweke wazi, ziara hizi ni ziara za muziki, ni window ya Music Award, lakini ziara hii haina uhusiano na washindi waliotoka kwenye tuzo za muziki wa Tanzania. Kwa maana hiyo, hichi ni kipindi chetu cha kufanya matamasha ya muziki Tanzania. Tunafanya matamasha kwenda kwenye mikoa ambayo imeteuliwa kutokana na research iliyofanyika, na mikoa mingi wadau wapenzi walihusishwa kupendekeza katika social media msanii gani aletwe kwenye mkoa wao. Kwa hiyo baadhi ya wasanii mnaoona hapa, pamoja na kwamba sio washindi wa tuzo, lakini baadhi ya nominees na wengine hata sio nominees, ni wasanii wa muziki Tanzania, ni kutokana na mapenzi ya wadau wa muziki katika mikoa iliyohusishwa katika ziara za tuzo hizi. Tuzo zinaanza rasmi tarehe 24 mwezi huu wa 5, tunaanzia mkoani Kilimanjaro, na mwaka huu tutazunguka mikoa 10. Mwaka jana tulifanya mikoa 8, mwaka huu tunafanya mikoa 10. Kwa hiyo tutaanza na tarehe 24 Moshi pale chuo, mkoa wa Kilimanjaro, alafu baadaye tutakwenda Mwanza tarehe 31. Tarehe 17 Juni tutafanya Kahama, tarehe 14 Juni tunafanya Kigoma, tarehe 21 tunafanya Iringa. Tunapumzika kwa sababu mfungo wa Ramadhani utakuwa umeanza. Tunapumzika kwa mwezi mzima au siku 40. Baadaye tunaanza tena tarehe 9 mwezi wa 8 tunaanza Mbeya, Dodoma tarehe 16 mwezi wa 8, Tanga tarehe 23, tunamalizia Mtwara tarehe 30 na mwisho kabisa ni Dar es Salaam tarehe 6 mwezi wa 9. Wasanii watakaotoa burudani katika ziara hizi za tuzo, wengi tuko nao hapa leo na tunashukuru kwa ushirikiano wao, lakini ni pamoja na Diamond, Ommy Dimpoz, Linex, Professor J, Izu Business, Kala Jeremiah, Fid Q, Snura, Weusi, Ben Pol, Mzee Yusuf, Shilole, Mwasiti, Neo Mitego, Mwana FA, Khadija Kopa, Juma Nature, Warriors from the East, Madi, Yankila, Jambo Squad, AY, Vanessa Mdee, Mashujaa Band, Rich Mavoko na Christina Bell. Kwa hiyo wasanii tunaomba tushirikiane, tuwaletee Watanzania burudani. Lengo kama nilivyosema la ziara hizi ni kupeleka wasanii kwenye mikoa wanayopendwa. Kwanza, moja, kupromote sanaa ya muziki Tanzania, kuwapromote wasanii wenyewe, kwa sababu tunafahamu kabisa kazi za wasanii zinapendwa na wadau, na wadau na wapenzi wao ndio wanaopenda kazi zao. Wanapata fursa ya kuonyesha kazi zao kwa wadau wa muziki Tanzania, wanapata fursa ya kuonyesha kazi zao kwa wapenzi na mashabiki wao. Hii moja kwa moja inawapa nguvu wasanii kuendelea kufanya kazi na kuendelea kutengeneza kipato, kwa maana muziki ni ajira. Tumeona kabisa kwamba muziki unabadilika. Zamani wasanii walikuwa wanatumia zaidi vyombo vya habari vilivyoko nchini kuuza kazi zao, lakini kama tunavyofahamu vyombo vya habari vime evolve. Sasa hivi wasanii wengi wanafanya kazi zao za kujipromote kwenye social media, na imechukua ukanda. Tunaona bado kuna mvutano, haijafika mwisho na hatujui itakuwaje, lakini tunaona kabisa nguvu ya wasanii kujipromote na kupromote kazi zao inazidi kuwa kubwa. Kwa hiyo Kilimanjaro Music Tour inachofanya ni kuwapa platform ya kupeleka kazi zao mikoani ili ziendelee kuonekana na wao ziendelee kushine. Mwisho kabisa niwaombe wadau na wapenzi wa muziki Tanzania wajitokeze kwa wingi katika mikoa tutakayokwenda. Waje washirikiane na wasanii, washirikiane na bia Kilimanjaro Premium Lager katika kipindi hichi cha Zungusha. Asanteni sana.